Wahenga walisema majuto ni mjukuu. Nilizani namsaidia kwa kumshawishi atoe ujauzito, kumbe nampeleka katika kifo bila yeye mwenyewe kujua. Karibu tena katika mwendelezo wa Mwanafunzi Mtoro sehemu ya 15.
Na huu mwili kwa sasa umeanza kuwa na chembechembe za kutoa harufu, ndio kitu kinachonitisha. Nilikuwa na wazo kama unaweza ukanisaidia. Nilikuwa nataka unisaidie tuchukue huu mwili, hata kama ni usiku, mimi nitajua jinsi gani ya kumtoa mke wangu humu ndani ili twende tukauzike hata ikiwezekana. Na kuomba ndugu yangu.
Blaza, unajua wewe unachukulia kawaida blaza. Jambo la kuwa blaza unachukulia kawaida blaza.
Ona, naomba unisaidie.
Familia yangu inanitegemea blaza. Mimi sitaki kwenda kufia jela. Mtoto wangu bado ndo anaenda shuleni sasa hivi. Sitaki kwenda kufia jela blaza.
Ndugu yangu, mimi na wewe tumbo moja, tumezaliwa tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja, na imani katika hili utanistiri. Naomba unisaidie.
Blaza, ningekusaidia, ni vitu vingi tunasaidiana, lakini jambo la kuwa unachukulia ni mbuzi hilo. Blaza, huyo ni mtu, binadamu huyo. Katika hilo blaza, utanisamehe blaza.
Ndugu, James.
Hapana.
James.
Naam. Umekuwaje? Mbona unalia?
Hamna.
Una shida gani wewe lakini?
Hamna, niko sawa.
Shemeji ameenda?
Ametoka, amesema anawahi, kuna changamoto, amepigiwa simu nyumbani, kwa hiyo nikaona awahi. Umepata mboga?
Nimepata. Lakini mwanangu, au kama kuna tatizo lolote si uniambie tu.
Hamna, niko sawa, niko sawa.
Nishirikishe.
Niko sawa.
Sasa uko sawa unalia? Hivi kweli mwambie mtu eti uko sawa wakati unalia mtu akuelewe?
Hamna, niko sawa.
Yaani unalazimisha furaha, afu unaniambia uko sawa.
Sikia, niko sawa basi nielewe, nenda kaendelee na mambo yako mengine. Kapike.
Mimi na ndugu yangu tuliongea mpaka yakaisha. Baadaye kidogo nilipanga jinsi ninaweza kuhamisha umwili humu ndani, mimi pamoja na ndugu yangu.
Ngoja niwahi sokoni. Si unaona kigiza kinaingia?
Kweli, kweli.
Ngoja niwahi sokoni kaimee chakula. Tupike tule sawa?
Sawa, sawa.
Hii ndiyo nafasi pekee ambayo sitowahi kuja kuipata tena katika maisha yangu. Nafasi ya kuitoa hii maiti ya mwanafunzi humu ndani ili nikafanye jinsi ya kuuzika. Baada ya kuondoka nilimpigia ndugu yangu simu ili kumjulisha, maana huyo ni ndugu yangu, hawezi kunitupa.
Ameshaondoka, njoo sasa.
Nilimsubiri, baada ya dakika kadhaa aliingia.
Ndugu yangu, nakusaidia kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Sasa tunaenda kuuzika wapi huu mwili?